Brother, habari yako kwanza, mambo vipi?
Mambo mazuri mzee, niko poa.
Mzima kabisa. Uko poa mzee? Sawa, mimi nataka uniambie kwanza, wewe unaitwa nani? Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias Julius Petro,
Elias Julius Petro.
full name.
Full name. Okay, wewe umezaliwa wapi? Yani umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Morogoro vijijini,
Vijiji gani vya Morogoro?
sehemu moja inaitwa kijiji kimoja kinaitwa Matuli.
Matuli.
Baadaye tukahamia Ubena Bwawani,
Mwaka gani huo?
mwaka sikumbuki mwaka gani.
Mwaka wewe uliozaliwa unakumbuka umezaliwa mwaka gani?
Mwaka nilozaliwa ni mwaka 82, 1982.
1982. Okay, ulisoma huko huko Morogoro?
Kusoma nilianza shule sehemu moja inaitwa Mkulazi, alafu nilivyofika Mkulazi nikapata uhamisho wa mwaka wa mwisho sehemu moja inaitwa nani Chamwino Morogoro.
Chamwino, Morogoro. Kidogo. Umehamishwa darasa la ngapi hapo? Kidogo.
Darasa sita nikamaliza mwaka mmoja darasa saba Morogoro.
Aha. Kwa matokeo yalikujaje pale, ulifaulu ama ulishindwa kuendelea?
Matokeo sijafanikiwa kuyaangalia.
Kwa nini hujaangalia matokeo?
Sasa kipindi namaliza shule nikaenda nikamkuta mwalimu mwingine. Mwalimu wetu alikuwa anaitwa Patrick Mwongo. Sasa huyo mwalimu kahamishwa, nikamkuta mwalimu mkuu mwingine, bidi hatukuelewana vizuri.
Akafanyaje sasa mpaka hujaona matokeo yako?
Yule mwalimu akawa mkali mkali, akaniambia niondoke, anijue basi, na mimi nikaacha kufuatilia.
Sasa matokeo si waga yanabandikwa shuleni ama ulikaa muda mrefu mpaka kwenda kuyaangalia?
Nikaa muda mrefu mpaka kwenda kuyaangalia.
Okay. Au sasa si unataja majina yako na namba nini za mtihani, lakini bado akagoma kukuonyesha.
Lakini kuna nani kwenye simu hizi unaweza ukaangalia matokeo ukayaona mtandaoni.
Okay. Kwa sasa baada ya kukosa matokeo yako na nini pale, ulikuwa unafanya mishe gani ama uliendelea na nini sasa wewe kama wewe?
Baada ya kukosa kuyaona matokeo yangu, nikaanza kazi ndogo ndogo, kanunua kamera yangu inaitwa Yashica, unasijua Yashica
Okay. Ashka. Hizo za kizamani kidogo eh?
za kizamani, yani picha za rangi.
Okay.
Unapita mtaani kwenye masherehe unapiga picha unapata hela.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa mtaalamu kumbe wa kupiga picha.
Picha za kawaida hizi za rangi, lakini sijafanikiwa kushuti video.
Okay. Kwa mpiga picha sasa.
Piga picha naendesha maisha yangu.
Unaishi mwenyewe sasa, muda huo wazazi wako wapi labda au ndugu na nini?
Nilikuwa naishi na blaza yangu, nikirudi kupiga picha, basi blaza yangu ana mke wake, napata msosi, mambo yanaenda.
Baba na mama wako wapi mpaka unaenda kukaa kwa brother wako?
Baba na mama, baba alikufa wakati nazaliwa, sawa. Nikawa naishi na mama. Kwa hiyo nikitoka kwa blaza nakuja kumuona mama hapo Ubena Bwawani.
Okay.
Kutoka hapo narudi kwa blaza naendesha maisha yangu, kama nina zawadi nini namletea basi.
Okay. Ukaendesha maisha yako hapo kwa brother mpaka ikawaje?
Tulivyomaliza hapo Morogoro, shule nimemaliza, nikahamia Ubena Bwawani, tumejenga nyumba yetu pale, nikawa nakaa pale.
Umejenga nyumba, mama ndo alijenga nyumba au brother?
Mama, yani sisi ndugu tumechanga, tumefatua matofali wenyewe, tukajenga wenyewe nyumba ya vyumba vitatu na na sebule.
Okay.
Baada ya hapo blaza mwingine sasa, nilivyorudi hapo Benobwani, blaza mwingine ndo kanichukua nije kuishi naye hapa Morogoro, hapa Dar.
Okay. Ukaanza ukahama sasa, ukahama Morogoro ukaja Dar rasmi.
Nikaja Dar rasmi,
Ukawa unakaa kwa blaza, unakaa tu ama kuna misho ulikuwa unapiga sasa zingine ili uendelee kupata pesa?
nakuwa na mishe nafanya niendelee kupata pesa.
Mishe gani? Mishe gani?
Mishe hizo kujenga.
Ujenzi.
Yeye fundi, mimi nasaidia fundi.
Ah, blaza fundi unasaidia.
Sasa tunajenga kutwa napata 10,000, siku zingine 5,000. Sasa nikawa na meki hela zangu. Nikirudi nampa shemeji yangu kama 10,000 namwachia 5,000, 5,000 natumia mwenyewe.
Ukakaa sasa kwa blaza mpaka muda gani? Au yaani labda ulifanikiwa kupata familia, labda kuoa au kufanyaje? Mtoto.
Kwa blaza nimekaa muda mwingi kama miaka 5 hivi.
Okay.
Nilipomaliza hapo, ile nyumba nilikuwa nakaa, yule mwenye nyumba kasema tafuta mteja anaiuza.
Anaiuza.
Na pale kaka nyumba yake vyumba vitatu na sebule, alafu ana watoto wawili wa kiume na mkewe. Sasa siwezi kukaa nyumba moja na yeye. Ibidi katika hela nilizomeki nikachukua hela zangu nikanunua vitu vya ndani, alafu nikalipa na kodi
Ukahama.
nikahama.
Hapo bado tu uko unakaa mwenyewe msela, huja kupata kufanikiwa kupata mwanamke au mke kuoa labda au kuishi na mwanamke
Hapa bado nakaa Msela
mpaka umri huu, mpaka sasa yani.
mpaka umri huu, mpaka sasa.
Kwa nini unakaa msela bila kuwa na mwanamke au wewe kwa nini? Kwa sababu gani?
Mambo ya kipesa kwanza hayako vizuri, na mimi mwenyewe bado siko sawa sana kwa kiafya.
Ukisema kiafya unamaanisha nini? Unaumwa labda kuna sehemu panauma ambapo huwezi kuwa na mwanamke, au kiafya kwamba nguvu hizo za kukutana na mwanamke hauna, ama mwenyewe tu hupendi?
Tafanya upande wa nguvu na kidogo sina, alafu na mimi mwenyewe kiuwezo hela ninaipata inanitosha tu kula basi, lakini hela ya kumhudumia mke, maana natakiwa avae awe apendeze nini, hizo gharama siziwezi kwa sasa.
Sasa akitokea mwanamke, kuna wanawake wapo wana hela, unajua wanataka tu wanaume. Wewe sasa uko tayari ama yani wewe kazi yako ni moja tu, kumshughulikia katika tendo basi, yani kuhusu pesa wewe usijali, yeye anazo. Hata wa hivyo humtaki ama hata nguvu za kufanya una
Nguvu sina, maana anaweza akanilipia kila kitu, alafu ikatokea mimi nikashindwa kufanya kazi vizuri, hizo mali zitaondoka.
nguvu za kiume, kwa hiyo huna.
Nimeambia nikipata mwanamke naweza nikarudishiwa nguvu, sijui nichome sindano, sijui nile mihogo, sijui kuna dawa moja inaitwaje sijui mkongo ule unajua.
Mkongo mkongo na usikia sikia kidogo.
Nimwambia huyu kila tu nguvu zinazo.
Wewe umegunduaje kama huna nguvu? Ushawahi kujaribu na mwanamke ukaona hapa nguvu sina, au wewe umejuaje juaje kama mimi nguvu sina? Au kuna mwanamke uliwahi kujaribu naye akakwambia ah, wewe nguvu huna? Umejuaje? Umegunduaje kama ah, bwana mimi nguvu sina?
Nguvu si unazijua mwenye afya yako, unajijua kama mimi niko fiti au vipi.
Kwa hiyo mwenyewe unajua na mimi nguvu bwana sina. Hujawahi kujaribu huo mchezo? Hujawahi kujaribu?
Mara moja moja sana.
Na zote hizo huwa unashindwa.
Kuna demu mmoja mzuri tu, mtu mzima hivi, wakati nipo kule kwa kaka chumbani kwangu.
Wa wapi huyo?
Sasa nikamwambia bwana, karibu ndani. Kumbe demu hataki hela, anataka mapenzi. Sasa demu kavua nguo, haya nipe mzigo.
Mashine kashindwa kusimama. Sasa nilichofanya nikamwomba samahani, dada, unaweza kwenda, mimi hapa siko sawa. Kanielewa, kavaa nguo zake kaondoka.
Kwa mzee ulikuwa kila ukijaribu bwana hisia haziji ama tu mashine ziwani kabisa.
Mashine haisimami. Eh.
Eh bwana. Na ukiachana na huyo mwingine yupi ambaye labda mashine ikagoma kabisa?
Hamna.
Kwa tangia siku hiyo hujawahi kufanya huo mtindo.
Sijawahi.
Na kwa sababu huyo mwanamke ulishindwa, yani maana umeshindwa, yani hujashindwa kufanya chochote, maana yake wewe sasa tangia uzaliwe hujawahi kukutana na mwanamke kimapenzi kabisa?
Kwanza wakati niko kule Morogoro, lakini kule Morogoro nilikuwa niko fiti,
Ah, ulikuwa unapiga kabisa mashine vizuri.
mashine ilikuwa inapiga vizuri, lakini nilikuwa sina mambo haya, nilikuwa nimebezi kwenye mambo ya kusoma tu,
Ah,
hata michezo mingine nilikuwa sifanyi. Wenzangu wanacheza mpira nini, mimi darasani tu muda wote.
okay. I see. Kwa wewe unataka kunihakikishia kabisa yani wewe mzee akitokea mwanamke akakutunuku bwana, mimi nataka bwana kuwa na wewe, kuishi na wewe, utakataa kwa sababu utashindwa kumridhisha mpaka upake mkongo.
Sio mkongwe, dawa ziko nyingi tu.
Sasa kwa nini usitumie hizo dawa ili mradi ufanye mambo yako mengine?
Yaani wengine wanakwambia kama umekosa mkongo kuna matunda unakula.
Matunda gani?
Kwanza unakula madafu yale, unakula miogo, unakula karanga, nguvu zinarudi.
Kwa hiyo matunda wewe hauli.
Nakula lakini sio kama nile kama dawa. Nakula kama kiburudisho kingi, kama nakunywa juisi tu hivi.
Okay. Lakini bado nguvu hazirudi. Kuna wanawake ambao labda ushawahi kuwafuata wakakukataa, ama wewe mwenyewe ndio hutaki hata kuwasogelea wanawake?
Mimi wanawake yani kama marafiki zangu. Napenda kukaa na wanawake kuliko hata wanaume.
Kweli?
Stori nini ndo napenda kukaa nao. Unajua si wanaume na wanawake yani kama kuna urafiki fulani pale. Mimi ndo napenda.
Na wanawake wanakupenda wenyewe.
Na nikivaa cheni yangu hiyo kapendeza nini wanashangilia basi.
Ah, unavaga cheni kumbe?
Cheni kubwa hiyo navaa.
Iko wapi hiyo?
Cheni kuna jamaa kaniazima. Kasema naenda nakutafutia mteja.
Ah, ulikuwa unaiuza?
Nilikuwa naiuza.
Ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Bei sijajua ila kaniambiaje nikiuza mtatoboa kimaisha. Ndio hivyo. Sasa nimemwachia, naenda zangu mjini, kuna bosi wangu Mwarabu. Sasa nikimpelekea akinunua, basi unanunua gari, unanunua nyumba na maisha yako yanakuwa mazuri.
Yaani ukiuza hiyo cheni kwa bosi wake Mwarabu unaweza kununua gari, nyumba.
Kila kitu.
Eh bwana, gharama kumbe hiyo cheni.
Cheni ya gharama.
Ulitoa wapi hiyo?
Mimi hiyo cheni kuna marafiki zangu wamenizawadia tu, rafiki zangu.
Okay, ambao wanakukubali kwamba bana chukua cheni hiyo. Bure kabisa.
Bure kabisa.
Lakini kumbe cheni ina thamani kubwa.
Lakini thamani kubwa.
Wewe hujui maana nini?
Mimi sijui wala nini. Sasa watu wanaojua.
Jamaa alipoona tu.
Watu wanaojua akiniona wanasema, oya, mbona unavaa kitu cha thamani?
Unachezea maisha bwana.
Utakabwa hicho cha hela nyingi. Naambia mbona hamna hela nyingi? Hapo mimi hamwezi mkanikaba, mimi navaa tu hiyo.
Kwa cheni unayo hiyo tu ama unazo zingine nyingi nyingi?
Cheni.
Yaani wewe ni mtu wa kupendeza, unapenda kupendeza. Una vitu vingi, cheni nini, miwani.
Vitu vingi.
Vitu gani na vitu gani?
Miwani.
Miwani na ngapi?
Nani nayo kama minne yote meusi.
Miwani yote meusi. Unapenda rangi nyeusi?
Wanaonipa wananipa meusi.
Au ndio inayokupendeza miwani meusi? Hebu vaa tuone.
Piga miwani meusi unakuwa noma kweli. Ah, kweli. Kwa hiyo miwani hizi nyeusi unazo nne.
Nazo nne.
Na kipi chingine unacho?
Ah, pamba tu nzuri. Mimi nikivaa napenda kuvaa suti. Ah, suti kali za bei. Basi kama hivyo.
Na unanunuaga wapi hizo suti za bei?
Suti. Ah, kama hivyo mtu ananiona nimependeza. Ah, jamaa yangu mbona umependeza? Eh. Njoo upime suti hapa nyingine nikupatie.
Ah, yaani watu wanakupa tu vitu bure.
Wananipa tu vitu bure. Kama leo hivi asubuhi nimetoka zangu nimeenda zangu hivi. Demu mmoja akaniona nimependeza. Ah, we mkaka. Baadaye uje mimi na suti ndani nataka nikupe. Kaambia iko wapi hiyo? Ah, ipo ndani. Nimepewa na Magufuli mimi kwa mfanyakazi wake.
Anamepewa na Magufuli. Suti.
Suti. Sasa mimi nikamwambia iko wapi hiyo? Iko ndani. Kaja na mama mmoja na ananiita mkwe wangu. Yaani mwanae nilikuwa namtania tania kama my girlfriend. Sasa yeye akawa ananiita mkwe. Mkwe basi baadaye na shati zuri uje ulichukue. Ndo kama hivyo napendeza.
Ah, wewe unapendeza kupitia watu. Eh, bwana. Kwa wanakuitaga kwa jina gani mtaani maarufu, jina lako maarufu?
Jina langu hilo hilo Eliasi.
Ah, watu wote Eliasi, kwa wanawake wanakupenda kwa jinsi unavyopendeza. Ila sasa nguvu za kiume ndo una.
Sina.
Sasa mzee, mbona kama una bahati yani mademu wanakupenda afu nguvu za kiume una mzee. Sasa si ufanye hizo dawa mzee.
Dawa nitatafuta.
Mfano kama hii koti umetoa wapi? Mbona kali sana.
Ai, koti bwana. Kuna dada mmoja hivi anakaa kwa Ngozoma huko. Da. Nikienda pale mimi nachukua chupa ni bana, njoo ndani huku nikuangalie pamba. Kama mbia mimi bwana napenda pamba, suti, na makoti mazuri njoo yaone. Tukanipa makoti, mashati mazuri. Kama
Hiyo cheni kama ina thamani ya kiasi gani hiyo cheni ulovaa?
hii hapa sijui bei yake, lakini nasema ina thamani na vile vile.
Ina urembo gani hapo mbele? Hebu tuone. Hiyo picha ya nini?
Picha ya watu wawili umewaona?
Ah, okay, nimeona kweli.
Alafu nimetafuta nayo hii sijaiona sehemu nyingine.
Yaani unaye wewe tu.
Hayo mimi.
Hakuna mtu mwingine ambaye uko naye.
Zipo lakini nilikuwa nayo ya sura ya binadamu.
Adimu. Ah, kwa mbele hapo.
Alafu kwa umu ina vijiwe vile kama rubi hivi.
Ah.
Sasa nimeenda zangu pale kwa Ngozoma pale, kamkuta jamaa mmoja. Kamwambia bwana, hiyo si unauza cheni hapo, kaa nayo, kama ukipata hela mpatie. Afu jamaa wenyewe nishamsahau, simkumbuki.
Umkumbuki kabisa. Kwa hata ukienda ukikutana naye umkumbuki. Hapo umechia cheni ambayo ina rubi ndani.
Madini yale.
Ai ai.
Alafu na kidude kama hiki. Akasema hai, unapata hela. Napajua pale kwa Ngozoma pale.
Ai. Napajua bana.
Kwa hivyo anauzauza cheni. Sasa jamaa alikuwa anakaa mle mle. Hata simkumbuki.
Yaani hata ukikutana naye sasa hivi hapa umjui hata kidogo.
Simjui.
Ah, sasa mbona umemwachia maisha mzee?
Kwani mtu mmoja mwingine huko hapo juu nilikuwa na mapete makali. Alafu na cheni ile nyingi nyingi tu. Kamwambia huyo namjua. Oya, shika hizi cheni zako.
Na mapete.
Ni mapete
Pete za kawaida ama za samani na dhahabu?
za thamani. Madini madini. Kamwambia we kaa nazo hizi. Sasa kama ukipata mteja ziuze, nipate hela, hamna shida. Rafiki yangu kuenda nasema nishamuuzia mtu. Sasa mimi nitaka nizichukue nimpelekee huyo jamaa anayemuuzia Mwarabu niongezee mzigo mkubwa.
Ili mzigo uwe mkubwa.
Akasema we nenda cheni hizo nishauza, bei gani?
Kwani unataka nini? Akasema mimi nataka usafiri. Ah, nenda nitakuletea.
Ulikuwa unataka usafiri gani?
Usafiri wowote tu, gari hata bei rahisi.
Kama ya bei gani?
Ye hajanitajia bei.
Yaani wewe ulikuwa unataka kama gari ya bei gani? Gari ulikuwa unataka wewe au gari gani?
Mama, mimi masuala ya magari yani siyajui sana.
Na lakini unataka tu gari yoyote ile.
Yoyote.
Kwa kuuza zile cheni zako na nini na pete.
Akaniambia basi nitakutafutia. Kumbe yeye dereva bodaboda.
Dereva bodaboda akakwambia atakutafutia gari. Kwa mpaka sasa bado anapiga bodaboda.
Mpaka sasa hivi anapiga bodaboda.
Na cheni zako ameziuza.
Ah, cheni ameziuza.
Kwa amepiga hela lakini mbona maisha yake hajabadilisha, bado anapiga bodaboda.
Nikashangaa angenunua angalau awe na usafiri wake.
Kwa maana basi kumbe cheni zako na pete hizo sio za thamani.
Ah, za samani. Ila yeye ndo ajue.
Ah, yeye naye hajui kama wewe tu.
Kama mimi.
Kwa umesamehe hivyo vitu umepoteza. Bwana hatari. Lakini bado vitu unavyo vya thamani.
Kesho hapo kesho kutwa kuna mzee mwingine kaniahidi niende nikachukue cheni za mali za hela nyingi.
Akakuahidi nini? Okay.
Sasa yeye unaona hii miwani mke wake ndo kanipa. Sasa kaniambia babangu, mume wangu akirudi kazini nitamwambia ana macheni alikuwa anavaa, kayaacha hapo nyumbani. Kienda mzee nitatupia na kwa vile vile.
Yaani wewe ni mzee wa kung'aa tu mzee wangu.
Sana. Kama hela ipo kupendeza kitu cha kawaida tu.
Kweli. Na wewe unapiga mishe gani mpaka kwa unapata hela, yaani kazi yako ni ipi kwa sasa hivi yani?
Kwa sasa hivi kazi ndogo ndogo tu.
Kazi gani mfano?
Nilikuwa najenga niko na kaka. Sasa hivi nipo peke yangu nafanya kazi ndogo ndogo kama kuchota maji, kuokota chupa za plastiki.
Kuchota maji kwa namna ipi yani?
Mtu anakuita, chotee maji ndoo moja 200,
Unachota majumbani.
unamjazia ndoo 10 buku, unapata hela kula.
Buku.
Wengine kama mbali anakwambia ndoo moja 500, chota ndoo 10 unapata hela kula.
Kwa kazi hiyo ya kuchota maji nini 200 200 na kuokota makopo ndo unawaka hivyo, watu wengi wanakupenda na nini, unatumia unaenjoy. Kweli. Kweli. Kwa sasa hivi unakaa wapi? Unakaa maeneo gani?
Niko hapo jirani tu kwa Juma Bubu hapo.
Na unakaa na nani?
Nimepanga chumba niko peke yangu.
Okay, ndani kwako ina maana kuna vitu vya thamani, vitu vizuri vizuri.
Ah, sio vya thamani sana, ni kawaida tu.
Kama vitu gani?
Kuna TV ya chogo, mimi mwenyewe sijaipenda ila kwa sababu naanzia maisha. Ni sabufa ndogo, sio kubwa sana.
Okay.
Basi kitanda nini, kuna bonge ya dressing table pale, ukija unajiona tu hivi.
Bonge la dressing table ipo ndani baba.
Iko pale.
Lakini mwanamke ndo hutaki.
Sasa sitaki, nikifikia muda mambo yakiwa mazuri naoa kabisa.
Kwa hamu huwa unapata hamu ya kuwa na mwanamke ama huwa haiji kabisa?
Ah, mara moja moja tu.
Sasa hizo hizo mara moja moja ukipata hamu unakuwa unafanyaje ili kuondoa hiyo hamu?
Ah, inakuja tu mara moja afu inapotea.
Inapotea yenyewe
Haina haja tena kupata shida wala nini.
au kuna vitu unafanya baba?
Hamna.
Au fanya vitu vyovyote au unatumia dawa nini?
Sifanyi kitu chochote. Siku moja ameniambia bwana, uje ununue dawa za nguvu za kiume.
Au nani wewe?
Kuna mtu kanishauri haya, bei yake 3,000, nikaenda kununua. Nikameza, kumbe ile dawa bwana inaayusha zile shahawa zile. Haiongezi nguvu wala nini.
Unayeyusha.
Nikakuta shahawa zinayeyuka, nguvu sina.
Sasa ulijuaje kama zimeyeyuka kati zipo ndani ya mwili zilitoka?
Hazijatoka.
Sasa umejuaje kama zimeyeyuka?
Yaani nikajihisi tu kama zile shahawa mfano zimayeyuka, lakini sijapata nguvu wala nini. Ni vidonge. Nikameza vikawa havina faida wala nini.
Sasa Zile hizo mbegu si zipo ndani? Sasa umejuaje kama zimeyeyuka? Yaani umejuaje juaje? Au ulienda kujaribu kufanya ukaona hazitoki?
Amna. Wenyewe tu sijajaribu wala nini.
Hapo sasa hivi sasa zimerudi au bado zimeyeyuka?
Hapa niko fiti, hazijayeyuka, hapa zimerudi, niko fresh.
Sasa umejuaje kama hapo zimerudi?
Kwa sababu dawa zenyewe nimeza muda mwingi.
Hapo sasa hizi unazo?
Yaani
Yaani mbegu hizo mbegu hapo sasa hizi unazo.
mbegu zipo.
Sasa umejuaje kama sasa hivi zimerudi yani?
Yaani nasikia na wewe mwenyewe si unajua afya yako. Kama uko vipi unajielewa.
Au waga zinatoka zenyewe?
Amna.
Au unatumiaga sabuni mzee?
Amna.
Au jichui? Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Okay. Kwa akitokea mwanamke akasema mnataka muishi pamoja, utatafuta dawa utaishi naye.
Sasa hapo inategemea, sio mmoja. Kuna mtu alinielezea bwana, kuna mama huyo mambo safi,
Mshangazi.
mshangazi, akikuchukua na kulea gari kwake, umtimizie tu anavyotaka. Afu jamaa mwingine sijamuona tena wala simjui, kanielezea tu, kasema mimi sije nikamsumbua, mimi siko fiti, basi
Akakuelekeza kwamba kuna mshangazi huko kazi yake wewe umpelekee moto.
umpelekee moto,
Ila sasa wewe ndo hamna kitu kabisa.
hamna kitu.
Hamna shughuli yani. Hata ukiamka asubuhi vile uone kama kuna namna ambavyo jogoo anawika. Ukiamka asubuhi.
Asubuhi
Yaani vitu vimelala tu muda wote.
mara moja moja mnajikuta mashine nini inawika kama kawaida, kama muda wa asubuhi sana. Lakini siku zingine unalala hamna kitu mpaka asubuhi.
Ila mara moja moja kidogo. Okay. Sawa. Kwa ndani una pamba za kutosha nyumbani kwako?
Pamba zipo, zipo,
Huwa wanakuwazima azima vijana masharobaro mabisho bwana, tuwazime nguo kidogo labda tukafanyie nini?
hamna.
Au unawanyima?
Hata sio mchoyo, si wanyimi wala nini, ila sijapata hao wa kuniazima.
Lakini ambao waaminifu ambao hata ukimwazima arudishe kwa sababu nguo zako za bei.
Sina kawaida ya kuazima mtu.
Au wewe uwazimane nguo. Cheni
Hata mimi wala siazime mtu.
cheni umesema imebaki na ngapi?
Cheni baki na hii moja tu.
Okay, hiyo sasa hiyo ndio unailinda ikipotea hiyo mzee hiyo.
Hii haipotei.
Pete,
Pete sina hata moja.
miwani
Miwani ninayo
zote nyeusi.
zote nyeupe, iko moja kama hii, kama hii.
Okay. Basi poa mzee, mimi nikajua hiyo dili la cheni litatiki tupate hela hizo.
Nafuatilia kama hajauza sasa atanirudishia. Bahati nzuri huyo mtu namjua vizuri.
Hadi anapokaa
Sasa ikitokea, lakini kama mtu kama kukupiga anahama, nanua mjengo mbali
anakimbia.
na usafiri mzee haumpati.
Kwa makadirio hiyo cheni unaweza ukapata shilingi ngapi?
Cheni hata milioni 100 inafika.
Kweli ya gharama. Ukiipata hiyo milioni 100 sasa hivi utafanya kitu gani? Kwa sababu bana umepewa milioni 100 yako.
Ndio kaniambia ikifika milioni 100 ndio nanunua gari. Gari zinatosha hata milioni ngapi? 20 tunapata.
Unapata.
Haya, nyumba nayo unapata. Na kuweka mambo safi pale nyumbani na kila kitu.
Sasa hapo ndo utaoa sasa.
Na kuoa unaoa kabisa.
Okay. Basi poa bwana mzee Elia.
Hamna shida. Tumemaliza au bado?
Tumemaliza.
Nashukuru.